Nikifanya hii, nikifanya hiyo nitachoka. Mimi ni binadamu. So let's do it together. There is any media want to do interview with Konde Boy right now? Hello. Okay. Shukuru mashabiki wote ambao wanamsupport Konde Boy, lakini pia wanamsupport Country Boy, wanamsupport Ibraah, wanamsupport Killy Cheed na wasanii wote wa Konde Music. And we promise good music, tuna promise shows nzuri. So tusupport sisi watoto wa kimaskini. Without you guys we are nobody. Msipo stream na kusikiza ngoma zetu, hatuwezi kupata show. Makampuni makubwa kama Sayona, makampuni makubwa kama CRDB Bank, makampuni makubwa kama Yes, hawezi kutuamini. So we will need support from you guys. So yeah, keep supporting our music.
Okay, sasa uliona nini kutoka kwa Country Boy ukamsign?
Country Boy is just genius rapper, man. He's a genius rapper. His music and his vision is the biggest vision. Trust me, I know music. Yani najua, so nikisikiliza vision ya Country Boy, nasikiza ngoma zake. I used to be his fan before, kabla hata hajasainiwa. So he's a genius musician. In 1 year, 2 year, people East Africa, not Tanzania, East Africa, they will know and understand what the Country Boy anafanya nini.
Okay, by the way, kuna mashabiki ambao tumetembea mtaani wanauliza kwa nini Killy na Cheed hatujawaona huku wakati ni wasanii wako wapi?
Yeah, Killy na Cheed right now wapo kambini because they are ready, it's time already kwa wao kuachia ngoma. Kwa sababu ukiangalia Killy akija kwenye show ataperform ngoma moja tu, labda ataperform ngoma mbili. Ni show ambayo tulikuwa tunataka tusiweke wasanii wengi sana ili tu perform sio tuwe ina enough time ya kuperform. So ukiwa una enough time una perform ngoma 54, alafu anakuja mtu Killy ana perform ngoma moja, na maana kama una one brand. Yaani unampresent kwamba ni msanii mdogo bado. Ushaelewa? So Killy kasha record his album iko tayari, Cheed album yake iko tayari. So anytime from now mtasikia ngoma zao, videos wako wanashoot bado, washoot kadhaa nyingine za malio kushoot. So namshukuru Mungu, wamekuwa ni wasikivu, wafanya kazi kwa bidii kwa sababu wanaamini kwamba kilichofanya waje Konde Music sio kwamba Konde Music ni record label ambayo ina hela sana. No, hapana. Konde Music ni record label ya watoto wa Kitanzania, watoto wa kimaskini kutoka mtaani ambao wameungana kwa pamoja kutafuta riziki. So ni wavumilivu, wananisikiliza, wanasikiza viongozi. Mimi ni msanii mwenzao, wananisikiliza, lakini pia wanasikiza viongozi. Ukiambia record on record, we need to see the change. Trust me, their music is fire. It's going to change the whole Tanzania music industry. I'm telling you this. Take it from me.
Okay, umesema unaenda Kahama kufanya show baada ya hii show ya Mtwara, pengine kwa nini Kahama?
Well, I never been there before. Nakumbuka mara yangu ya mwisho kwenda Kahama ni 2016. So it's like 4 years ago. You understand? So I know my fan wamenimisi and it's going to be crazy, man.
Okay, sawa. Harmonize, speaking of good music, wewe umekuwa ukifanya mziki mzuri sana, lakini mashabiki zako mwaka 2020 wamefunga na hit song tunaweza tukasema ya Ushamba, ila gumzo kubwa limekuwa ni kuhusiana na tuzo. Umejipangaje? 2021 inakuja hii hapo, watu wengi wanalalamika sana hatumuoni kwenye nomination na vitu kama hivyo. Umejipangaje?
Nomination za tuzo gani hujaniona? Labda Grammy. Niambie nomination gani? Na Grammy haziendeki kirahisi. Grammy hazitaki maneno maneno, zinataka kazi. Nomination za tuzo gani wewe niambie?
Kumekuwa kuna hizo story.
Ah, usiwapandikize watu. Nomination gani? Afrima sipo. USA sipo. MTV bado zinafanyika March. Tuzo gani ambazo sipo nomination?
Watu
Pengine labda inakuumiza.
Labda Grammy.
Okay, sawa.
Afrika mzima ni Burna Boy na Wizkid basi. Ehe.
Sawa, pengine inakuumiza wewe kosa tuzo kwenye hizi tuzo mbalimbali Afrika.
No, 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 hainiumizi. It's a challenge. Hiyo ni mambo mengine. It's a challenge to me. Sitaki kupata kila kitu kwa sababu nikipata kila kitu kwa wakati nitaridhika. Sio, unaelewa? Like I'm telling you this from the bottom of my heart. Ndoto yangu kwenye mwaka 2020 ilikuwa just to be stronger as Harmonize na management yangu. 2021 nitoe project niwe at the top. 2022 niwe on top of the game. 2023 niwe na record label. Lakini for me I just feel like this is over blessing. 2020 nimefanya vitu vyote. I'm on top of the game and I can say that because my fan, they support me and I love them so much. Without them I'm a nobody. Sio mimi nimejifanya nikaa hapa nilipo. Them waliamua kwamba you know what, Konde Boy, we support you. So me that is over blessed na record label, wasanii wanaiti. Hivi kuna Mtanzania ambaye hamjui Ibraah? Kuna Mtanzania ambaye hamjui Country Boy? Sasa nataka nini? It's over blessed. Ukimention record label tatu Tanzania utaitoa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Tumeanza mwaka huu lakini tuna matukio kila siku kama tuna miaka 5. I do appreciate. Sio mimi, sio bongo wangu, ni baraka za Mungu. Na wewe unatizama TV right now, the way you support me, the way you support Country Boy, the way you support Ibraah, we made it.
Okay, tubaki kwenye tuzo. Unafikiri kwamba tuzo ni seni ya kuwa msanii mkali?
It's a motivation. But mi napenda, sielewi, lakini mtazamo wangu uko tofauti kidogo. I will like Tanzanian Music Award.
No, outside of the country. Kwa sababu trust me, Nigeria wapigi nyimbo za Tanzania. How watajuaje kwamba Harmonize ndo msanii mkali sasa hivi? They don't play our music. Sio kwa ubaya. Our sound is a little Indian. That's not bad. Wenzetu wakienda, wenzetu ngoma zao ni zile kidinkidi, ushaelewa bwana, dance, lakini ngoma yetu, muziki wetu sisi special ni taratibu. Ngoma zetu za kubembeleza. Utawapiga ma DJ ukiwaambia leo eti wapige ngoma ya waambie eti Nigeria wakae klabu wapige ngoma ya Ibraah ambayo inaitwa Nimekubali. Ni uongo. Ule ni mziki ambao sisi wa East Africa ambao tunaelewa Kiswahili tukisikiliza tuna enjoy na tunapenda. Watoto wa kike wanajipost kama wanavyojipost ngoma za Ibraah na vitu kama hivyo. Hawezi kuacha kupiga Maserati wapige Nimekubali ya Ibraah. Kuna ngoma za Ibraah ambazo wanaweza kufanya, wanaweza wakapiga. So means that ukifuata kiuhalisia Ibraah ni msanii mkali Tanzania sasa hivi. So they cannot nominate Ibraah kwa sababu hawaelewi anaimba nini, hawaelewi kind of muziki wake. So mimi for my opinion nitakwambia kwamba I really wish na natamani tunzo za Tanzania ziwepo, kwa sababu atakaye jaji anajua sasa hivi kwamba ngoma bora sasa hivi ni Ushamba. Wa nje utamdanganya, utamuonyesha sio viewers, utamwambia nini au utamdanganya. Utamdanganya, lakini ziwe hapa Tanzania. Mashabiki wao na vote, mtu wa Kahama vote, mtu wa siu Iringa vote, mtu wa Mtwara vote, mtu si wa Dodoma, mtu wa Kigoma, Arusha vote, kwa sababu ndo wanajua kitu gani kina hit mtaani, wanajua msanii gani kuanzia 2019 2020 ana hit songs nyingi. Bro, albamu yangu mimi nikipiga hapo uwanjani nadhani umejionea. Kila ngoma inoguswa watu wanaimba. Na hapa tuko Mtwara na ngoma nyingi za Kiingereza. Means kwamba I have a lot of hit songs. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio upeo wangu, sio kwamba mimi najua sana. I have a lot hit songs. Ni Ainishtui imetoka mwaka huu, Jeshi imetoka mwaka huu, Huja Nikomoa imetoka mwaka huu. Hizo zote ni hit song. Ushamba imetoka mwaka huu, albamu imetoka mwaka huu. Kwa mimi kwenye huu mwaka na hit song zaidi ya 20. Nitajie msanii mwingine ana hit song. Yani umeniacha dilema, kweli mapenzi vita, CCM na Chadema. Tuimbe wote, kimaji siwezi kukoga, maana hata usingizi sina, pia chango ataniokota, maji yamenizidi kina, mwenzenu mimi yeah. Umenipanda mawazoni, mawazo kizunguzungu, shida napona machungu, mateso nihurumie. Somebody say yeah, say yeah, say yeah. Everybody say hola. Wakumuvuoni nitakuwa mie, ipite siku nisikufikirie, kukuani follow nitaweza mie, kwenye peji yako nisichungulie, eti siku hizi wanasema natoka na Kajala. Nimewambia hivi, nyinyi ni ndugu zangu, nimeelewa. Sasa hivi najua mnasikia kiu na mwaga Sayona. Sayona wote sijasikia bado. Sayona Aha. Sijasikia bado. Sayona